Asante sana ndugu yangu Amason Jeffah Kingi na familia yako, ndugu zako na mama wote watatu. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, Naibu wa Rais, Prime Cabinet Secretary, magavana wote mlioko hapa, mawaziri na wabunge wa mabunge yote mawili na mabunge ya ugatuzi, waheshimiwa wananchi. Tumekuja hapa kuleta rambirambi zetu kwa ndugu yetu Amason Jeffah Kingi. Tarehe 3 mwezi jana nilifiwa na mamangu mzazi, na hawa viongozi wote walioko hapa kutokea kwa rais wetu, hawa viongozi wote na ndugu yangu Kingi walikuja Bungoma kunifariji. Wakati mzee Kingi amelala, my brother Kingi alinipigia simu akasema, kama ulifikiri ilikuwa ni wewe peke yako, hata mimi imenifikia. Na tumekuja hapa kwa sababu ya heshima ya familia hii, ya jamii hii, ya wananchi wa Kilifi, kwa sababu huyu mzee amechangia pakubwa katika nchi yetu. Katika hii familia, mimi namjua Amason Kingi, tumekuwa naye bunge kwa muda mrefu, na Michael ambaye tulikuja hapa kusaidia kwa campaign akiingia bunge. Ndugu Kingi, kupoteza mzazi ni uchungu mkubwa mkubwa sana. Hata akiwa umri gani unasikia ile uchungu kwa sababu ameacha pengo. Na sisi kama marafiki zako tunakuja tu kukufariji na kukuambia weka imani kwa Mungu na mshirikiane kama familia. Hawa mama mzee amewaachia, muwasaidie kama familia ili miaka yao iongezeke kidogo. Katika hii nchi yetu, ndugu zetu ambao mmekusanyika hapa, nimeona wabunge mmekuja wengi sana, hasa kutoka Seneti. Hongera kwa sababu kila wakati tukifiliwa lazima tusaidie wenzetu. Na hapa tukumzika mzee kule bunge, mnajua katika Seneti mlipoteza mwenzenu wa Baringo, hatujamzika. Katika bunge la taifa tulipoteza mwenzetu wa Malava, hatujawazika. So tunawaalika tarehe za kuwazika, mjitokeze kwa wingi hivi tutoe heshima zetu. Mheshimiwa Rais, umesikia yale imesemwa hapa, ni yale yale huwa unasikia kila mahali ukienda Kenya yetu, upungufu wa hiki na kile, na nina hakika serikali itashughulikia lile tu. Kama sisi katika bunge tutachukulia kukusaidia ni lile la mashamba. Nimeona hapa mwenyekiti wa kamati ya mashamba katika bunge la taifa, Mheshimiwa Nyamoko. Mheshimiwa Nyamoko na timu yako, nitawatolea nafasi kwa njia iwezekanavyo haraka, mkuje muongee na wale wahusika, muone vile mambo ya mashamba itatatuliwa namna gani. Msingojee petition ikuje bunge. Be proactive and come and attend to the needs of wananchi. Ndugu Mung'aro wakija wasaidie kuwapa ramana zinazotakikana, waonyeshe kule wanaenda na wale watu wanaongea nao, kwa sababu bunge la kitaifa ndilo hutoa mabajeti ya kufanya kazi ile tunasema. Pia kwa ndugu zetu wa bunge la Seneti, Mnajua katika ile bunge iliyopita mimi nilikuwa mwenyekiti wa special committee kuleta mambo ya kugawa pesa, the formula ya kugawa pesa. Na wale tulikuwa nao akina Ledama hawa na wengine, tulihakikisha hakuna kaunti ilipoteza hata ndururu. It was win-win for all counties. Kwa hivyo mkijaribu kufanya horizontal disbursement of funds to counties, make sure each county lives incrementally. Nobody wants to live by reduction. Hiyo itasaidia kaunti zetu, kwa sababu ile kazi inafanya, hata tukiwa na changamoto za hapa na pale, inaleta pesa mashinani kusaidia wananchi, na hiyo tutasaidiana. Kwa ndugu zetu ambao wamekuwa wana champion mambo ambayo yanaleta negative energy katika nchi yetu, kila kitu ikifanya wanaona ubaya peke yake. Let's love each other. Let's love our country. Let's use language that bring people of Kenya together. Kama wewe ni bishop, chunga leni yako, linda mioyo yetu, kwa sababu sometimes it's very difficult when you rattle people not to answer you back, sometimes in a manner that is not appropriate. Ukisema government is not an advertising agency, it means you have not read the Constitution 2010 of the Republic of Kenya. Kwa sababu the constitution that we pass says the centrality of this constitution are the people of Kenya. They must know, they must participate in everything we do. So as a government, you have a duty to continue broadcasting whatever we do to all Kenyans to know, from Vanga to Lokichogio, from Malaba to Lamu. There was a president in Uganda who was not very well educated called Idi Amin. One time a journalist asked him, "Mr. President, why do you like blowing your own trumpet?" Idi Amin very simply told the journalist, "It is my trumpet. Who do you expect to blow it? I'll continue blowing it." So, Your Excellency, as a person who carries the burden of this country, continue blowing your trumpet, because nobody else will blow it for you. Sisi kama viongozi, nikimalizia, changamoto tulio nayo tunaijua, jawabu zinazowezekana tunazijua, rasilimali iliyoko na upungufu wake tunajua. So lazima tuketi pamoja tuone kama ni barabara tusambaze, pwani ipate, magharibi ipate, kaskazini magharibi ipate, kila mahali, ili Wakenya wajivunie kuwa Wakenya kila wakati. Bwana Kingi, sasa wewe pia ni yatima. You now qualify to queue in Mung'aro's office for bursary. So jikakamue na ndugu zako, sisi kama marafiki zako tutasimama pamoja. Mwisho kabisa, Your Excellency, we want also to salute the collective national effort and national pride that was demonstrated na watu wa Kenya kusupport ndugu yetu RailaOdinga to become the chair of the African Union Commission. We all worked together. It was not a one-man race, and there are always two sides to a contest. Some you win, some you don't. But you hold your head high because your resilience is not judged by how long you remain on the ground after falling, but how quickly you come up. Na sisi kama Wakenya tutaendelea kujaribu. Your Excellency, in the past years, you remember, we got Mahabuba as the first Secretary General of IGAD from Kenya. Collective effort. We got Justice Joyce Aluoch as the first Kenyan judge at The Hague. Collective effort.
We got Mukhisa Kituyi as the Secretary General of UNCTAD. Collective effort. We'll continue pushing Kenyans to international space to support our image and to support our country. So wale ambao walisema at our brothers not winning is a blessing in disguise, may God look at them differently. Because that kind of callous indifference to a national cause is very unpatriotic, to say the least. Ndugu Kingi na familia, Mungu aweke mzee mahali pema mbinguni. Na kwa kanisa tunashukuru sana wale wa ACK, mkiona rafiki yangu Bishop mstaafu Kalu ambaye ni rafiki yangu mkubwa kwa miaka mingi, msalimie, mwambie tumekuja kwa area yake kufariji familia. God bless you and let's love each other and let's love Kenya.